Nataka kufundisha. Kwa hiyo sasa nataka nifundishe hili somo na ningeomba unitegee sikio sana. Masikio yako ya rohoni yaweze kufunguka. Yaweze kufunguka, uweze kunielewa ninachotaka kuongea. Nataka kuzungumza kuhusu msimamo. Sema msimamo. Ndiyo, nataka kuzungumza kuhusu msimamo. Kuwa mtu wa msimamo. Mtu wa msimamo. Kuwa mtu wa msimamo. Mimi nisingekuwa mtu wa msimamo, nisingeweza kuzaa wana wa kiroho wengi duniani. Biblia inasema na wana wako watakuja kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali wakija. Hiyo ni Biblia, na ndio hao wanakuja. Ndio hao. Kwa sababu nimekuwa mtu wa msimamo. Ukiona hujaachieve kitu, hujafanikisha jambo lako, ujue kuna mahali hujawa mtu wa msimamo. Watu wenye msimamo ndio watu wanaofika mahali. Watu wa msimamo ndio wanaoivisha. Wanajenga kitu kikawa na lazima kinakuwa. Sasa hapa nina point tatu kuu za kukumbuka siku zote ili kuwa mtu wa nini? Msimamo. Kuna point tatu ninazotaka kukupa. Point namba 1. Uko tayari? Amini, shika, usiyumbeyumbe. Point namba 1 inasemaje? Amini, shika au kamata, usiyumbeyumbe. Mtu wa nini? Anaamini kile alichofundishwa, anakiamini kile alichofundishwa, anakishika, na kuanzia hapo hayumbiyumbi. Mtu wa msimamo. Tatizo, watu wengi mnajifunza hapa, tangu umewahi kunisikia miaka mingi, masomo mengi, unajifunza, unaamini labda kiasi fulani, mara nyingine umeamini mpaka muujiza umetokea, lakini kushika na kukamata inakuwa shida. Kuna wakati unafika msukosuko ukija, unaachia. Badala ya kushika unafanyaje? Unaachia. Ukiachia kinachofuata ni nini? Sasa naomba uzingatie jambo moja. Ulipoanza kuja NgurumoYaUpako, kumbuka unaposhika imani kuna watu umewaacha mahali wanakuangalia kwamba ulikuja hapa. Wale watu wanatamani na wao kubadilika maisha yao, lakini hawako tayari kukufuata mpaka waone msimamo, msimamo, msimamo wako. And this same applies to 5F people. Ina apply pia kwa watu wa kanisa lile la 5F kule na wengine kote walioko duniani. Unapokuja katika imani, umeikamata, umekuja kuisikiliza, umesikiliza mafundisho, imani umeshafika mahali, umeishika, alafu kuna wakati misukosuko inatokea, unafanyaje?
Unaachia. Kwanza kumbuka kuna watu kule ulipoondoka walijua umekuja huku. Huenda wamekuona hata mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini kwao wanasema mna ataanguka tu yule, hawezi kuendelea. Japo huko mwaka wa 5, lakini bado wanaamini utafanyaje? Utaanguka. Bado wanaamini kwamba na wewe utaacha kama wao wengine walivyoacha. Lakini inakutegemea na msimamo wako. Lazima ulichokamata, kama umeamini kabisa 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 kabisa, ukaamini kabisa na ukaamua kuacha kile cha zamani ulichokuwa unacho cha dini, ukaamua kushika hii imani mpya uliyoikamata, ikamate, ikamate, ikamate mpaka mwisho, alafu kuwa mtu wa msimamo. Watu wanaokuangalia watabadilika tu kama wataona msimamo wako. Ukiumba, kuna mmoja atakomenti mahali atasema huyu jamaa alikuwa na mwanzo mzuri sana katika imani alipokwendaga kule akatuacha kule kwenye dini, lakini naona ameyumba yumba sana mpaka sasa kashahamia makanisa 4. Sasa hata mimi nilikuwa na hamu ya kumfuata, lakini kwa namna hii, malizia kwa namna sitamfuata kwa namna hii. Kuna mtu ananielewa ninachojaribu kuongea? Mimi nafundisha simple truth, ukweli rahisi kuelewa, hauna ugumu wala uzito. Lakini kwa namna hii amenivunja moyo hata mimi. Mimi nilikuwa na waamini hata manabii nilianza kuwaamini amini, lakini kutokana na huyu kuyumba yumba kwake, sasa hivi hata manabii tena sifanyaji. Hamjawahi kusikia vitu kama hivi? Hiyo inatokana na watu wasio na Biblia inasema tusiwe miongoni mwa watu wasitao wenye kuyumba yumba, wasio na msimamo. Tusiwe miongoni mwao. Tusiwe miongoni mwao. Once a victor, always a victor. Ukishakuwa mshindi, siku zote uwe mshindi. Nimekutajia marafiki, ndugu, jamaa, nimekutajia mpaka mara nyingine hata wachungaji wa makanisa mengine. Anaanza kuvutiwa na imani yako. Siku ulipoyumba anakuambia, sasa siamini tena. Sijui kama unanielewa. Lakini hao nimekutajia hao. Lakini ngoja nikutajie na kingine kikubwa zaidi, watoto. Umekuja na watoto hapa. Wengine umewazaa ukiwa hapa, wengine umekuja nao wakiwa wadogo hapa. Wamekuangalia unavyopokea kila siku. Ukafika muda ukaanza kuwa unakosa nini? Msimamo. Siku unapoanza kuacha kuja kanisani ukaenda sehemu zingine zingine, yule mtoto atasema mawili kati ya wengine watasema. Mwingine atasema, bana mimi tena siendi kanisa lolote. Siendi kanisa lolote. Tulienda kule nikajua tumefika, kumbe bado. Kwa hiyo na sisi tunazuyumba yumba kama wana Israeli jangwani miaka 40. Kwa hiyo tutafia jangwani, ina maana. Ina maana tutakufa tukitembea kwenye jangwa kwa miaka 40.
Kuna aina ya watoto, lakini kuna aina ya watoto wengine watasema, wewe umeondoka, mimi ulinileta hapa, mimi nimeamini hapa, nitabaki hapa. Yes, na hao watabaki hapo na hutawaondoa kwa namna yoyote, ila ukae ukijua kichwani mwao watoto kama hao wanaona umekuwa chizi. Hawatakwambia hilo neno, ila watakuheshimu kama mzazi. Wamenyamaza kimya, ila watasema kutakuwa kuna tatizo kidogo. Na mtoto akiona mafanikio, je, wakati yuko hapa akayaona mafanikio kabisa, eh? Akiyaona hayo mafanikio kabisa, akayaona kabisa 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 hapa wewe ulikoondoka, yeye akafanikiwa kabisa, akabarikiwa, mambo yake yakatiki, utamwambia nini? Utamwambia nini? Kwa hiyo kumbuka na uzingatie point namba 1, amini, shika, usiyumbeyumbe, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Chochote unachopanda ndicho utakachovuna. Ukivuna msimamo, utakuwa mtu wa msimamo na mambo yako yote yatatiki katika barabara yako. Lakini ukipanda kuyumbayumba, utavuna kuyumbayumba, na siku zote utakuwa mtu wa kuyumbayumba. Nataka niwaonyeshe mtu aliyekuwa na msimamo. Sometimes watu wa namna hii mimi nawapenda sana. Mimi ni mtu wa msimamo. Nini ambacho ukijui kuhusu mimi? Nini ambacho ukijui kuhusu mimi? Mimi ni mtu wa msimamo. Sasa ngoja niwaonyeshe mtu mwenye msimamo. Yohana sura ya 19 mstari wa 19 hadi 22. Sema Pilato. Rudia tena Pilato. Unakumbuka habari za kusulubiwa kwake Yesu eh? Hawa mabwana walimuendea Pilato na mpango mkakati wa kumuua nani? Yesu. Sasa wamemjia huyu anajifanya yeye ni mfalme wa Wayahudi, sijui nini nini nini. Kwa hiyo ninyi mnamshtaki huyu asulubiwe kwa kosa gani? Mfalme wa Wayahudi. Aha, kwa hiyo kosa lake ni kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Sawa. Akaandika kibao, akakiweka juu ya msalaba. Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Wakasema sasa aliposulubishwa ikawekwa sasa ule msalaba si unainuliwa sasa kutoka hapo chini ulipobandikwa, unaenda sasa unatundikwa. Walivyoangalia na wakamuona na Yesu yuko pale, wakasema hii anwani ni anwani ya namna gani? Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo tumemuua mfalme wetu. Ha? Turudi. Mzee Pilato, hapana, tunaomba ubadilishe hii anwani. Hii anwani imekosewa. Sema hivi, yeye mwenyewe ndiye alijiita mfalme wa Wayahudi. Akasema, pumbafu, ondokeni hapa, niliyoyasema nimeyasema, nilichoandika nimeandika, siwezi kubadilisha. Yeye ni mfalme wenu, kwenda. Watu wa yes.
Na watu wa msimamo, unaonekana mjinga mbele yao, pamoja na majoho ya ukuhani. Unaonekana mpumbavu. Watu wa nini? Msimamo. Wewe umekuja hapa umeniambia, mmeniambia kabisa huyu charges zake ni kwamba ni anatuhumiwa kwamba yeye ni mfalme. Nimeandika, mmeona, inanyanyuliwa, inawekwa, mnaenda kuangalia masa hii anwani itakuwa imekosa. Kwa nini tusibadilishe? Nyinyi ndio watu msio na nini, lakini utapeleka jambo lako kwa mtu mwenye msimamo, hata kubaliana na wewe hata kidogo. Atasema mimi nafuata kile ulicho kisema, kama ni kwa faida au ni kwa hasara utajua mwenyewe. Fikiri kwanza kabla ya kusema. Na mimi kwa sababu ninajua kueleza story za Biblia, mastori ya Bible, nadhani hata huo mstari hatuhitaji kuusoma, lakini ningetaka tuusome tu, na nitausoma mimi mwenyewe kwa haraka haraka. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Mstari wa 20. Basi anwani hiyo waliisoma wengi, na mind you, waliisoma, walikuwa wanapita wanaangalia ule msalaba. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Hii anwani ya aina gani? Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Palikuwa karibu na nini? Palikuwa karibu na nini? Unapokuwa karibu na mji lazima uwe mtu wa msimamo. Huwezi kuwa karibu na mji afu na act ni mtu wa kijijini, umetoka Uhazabe. Lazima uwe mtu wa msimamo. Nadhani tunaelewana. Maana pale aliposulubiwa Yesu palikuwa ni karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Makabila mangapi? Yaani hilo ni tangazo la ukweli, yani muhuri wa ukweli, kabila zote mkisoma mnaelewa. 21. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato, angalia mstari wa 22, ni mfupi kuliko maneno ya mistari yote. Mfupi kuliko maneno ya mistari yote. Soma pale. Pilato akajibu, niliyoyaandika nimeandika. Shomo. Sijui nimesema shomo ndio njoo au kwenda. Shomo ndio nenda, eh? Kwenda. Niliyoyaandika. Angalia huyu mtu mzima amejibu mstari mfupi kuliko maneno yote yaliyoelezwa mengi. Hebu angalia kila mstari una maneno mengi hapa. Huyu mwamba ameongea kifupi. Hamwezi kunifanya kama mimi pia ni Myahudi. Nyinyi mlileta shauri. Nimewahukumia mtu kama mlivyo shtaki. Hii damu yake kwanza nilishanawa mikono kule, mliona lile karawi tangu mwanzo nilinawa mikono. Pilato alikuwa smart kwa sababu mke wake alikuwa anampenda Yesu. No issues. No issues. Hapa tungempigia Pilato makofi kidogo. Mtu wa msimamo, aliyoyaandika ameandika, full stop, hawezi kubadilika. Nilichokiamini nimeamini, huwezi kunibadilisha. Hata watu waandike nini, wa comment vibaya, waandike video mbalimbali, lakini nilichoamini nimeamini. Paulo anasema kwa namna hii ambayo wewe unaita ya kinafiki, ya kiajabu ajabu, ndio njia sisi tunayomwabudu Mungu. Full stop. Huo ni msimamo. Msimamo. Show yourself kwamba ni mtu wa msimamo. Sio jambo linatokea unaenda kwa mwenzako, brother, unajua, bro, unajua, mbona kama nimesikia kama wanasema nabii anaendaga Nigeria kuchukua uchawi. Mimi naona uvivu hata kwenda kanisani. Niliyoyaamini nimeamini. Kama kweli nilichokiamini na nimeona miujiza, watu wanapona, watu wanafunguka, Mungu ameonekana. Kama kweli hawa watu waliona Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu amefufua wafu, Yesu amefungua watu, ametoa mapepo, si ndio? Kama walimuona kwa macho wakatuandikia kwenye Biblia na sisi tumeamini. I say, yani hata kama Yesu hana mbingu tutaenda huko huko aliko. Yani huko huko aliko. Yani hata kama hana mahali, hata kama alisema naenda kuandalia makao, kumbe ni feki, tutakwenda huko huko atakakotupeleka. Maadamu kuamini tulifanyaje? Tumeamini. We are unchangeable, unstoppable. Full stop. Mbona sioni washindi hapa? Sioni washindi bado. Sijui kwa nini. Hey, hallelujah. Ay, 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 ay. Piga kelele yako kwa Yesu. Tulioyaamini tumeamini. Iwe Yesu ana mbingu au ana kibanda cha kukaa yeye mwenyewe, tutakwenda kujazana kwenye kibanda chake. Tulioyaamini tumeamini. We are unchangeable. Ah, come on now, come on now, come on now. Yes. Yes. Eh? Hatubadilishwi. Hatubadilishwi na upepo na hali zilivyo, hatuwezi kubadilishwa. Tulichokiamini tumeamini, tulichokishika tumekishika. Hatuyumbishwi, hatuyumbiyumbi. Kuna mtu anasaidika hapa? Yes, usifike mahali ukabadili msimamo wako. Watu wenye msimamo hata Mungu anawaheshimu. Ngoja niwaambie mfano. Keti. Wale wana wa Babeli wale watu wa Babeli walipokuwa wanajenga mnara. Wangapi wamewahi kusikia hiyo story? Hakuna kitu alikiogopa Mungu kwao kama vile ule umoja wao. Mpaka Mungu akatetemeka hivi. Akasema akia nani hawa tukiwaachia kwa namna walivyoshikamana na huu msimamo wanajenga wanakuja, hii kitu itafika mbali sana. Akasema tuteremke twende tukaisambaratishe hiyo ili waendelee na majukumu mengine. Kwa nini? Watu wa msimamo, hata Mungu anawaelewa. Ukiwa na msimamo ni rahisi kupokea hata hitaji lako ulilokuwa nalo. Lakini Mungu akiangalia msimamo wako, akitazama msimamo wako, anaona hapa umeyumba yumba, hapa unayumba, alafu unataka hiki. Anasema huyu ongeza urefu wa jangwa huyu. Hajitambui wala hajielewi. Wape wanaojielewa.
Nafikiri mnanielewa. Mnaonaje tumwache Pilato? Waefeso 4, mstari maarufu Waefeso 4. Malizia. Maana nyinyi inatakiwa ukishasikia Waefeso 4 kama wana wa nabii ujue mstari unaofuata ni wa kinabii. 11, naye alitoa wengine kuwa. Sasa tuache huo wa 11, twende wa 14. Yaani hizi huduma hizo zilizotajwa hapo tano zipo kwa ajili ya huu mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku. Nimeipenda hiyo. Kumbe ilikuwepo tangu zamani. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo. Sema kila upepo. Ina maana kila dili la kiimani likija, umeenda. Dili lingine la kiimani likija, umekwenda. Tukichukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Powerful. Nisoma taratibu sana hivi kwa sababu sikufafanua hii hadithi, lakini ningetaka sasa nirudie kwa haraka. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu. Yani kwa hila ya watu, kwa hila ya watu, kwa hila ya watu. Na hili neno kwa hila ya watu lipigie mstari, kwa sababu sio kila mwalimu ni mwalimu wako anakufaa wewe. Sio kila anayejiita mwalimu anakufaa wewe. Hakufai. Na hiyo ni, nafikiri na hiyo ni moja ya pointi zangu zilizoko hapa mbele. Kwa hila ya watu, kwa ujanja. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaletwa kwa nini? Ujanja. Ujanja. Tukizifuata njia za udanganyifu. Kuwa makini na imani za namna hiyo. Kamata ulichoshika. Mimi ni mtu wa msimamo. Yesu Kristo ni mtu wa msimamo. Petro aliyumba yumba, Yesu alipoona huyu anataka kuniletea nani mambo ya sintofahamu hapa, akambadilishia jina, akamuita Kefa. Kuanzia hapo akawa mtu wa msimamo. Paulo alikuwa mtu wa msimamo, lakini ndugu yake Barnaba hakuwa mtu wa msimamo. Mara Paulo namuelewa kweli, Paulo ni mtu wa Mungu huyu. Paulo yani naelewa kabisa mambo anayofanya yametoka mbinguni. Alafu kesho na kesho kutwa, nadhani hii itakuwa ni imani ile ya kutoka Nigeria. Na alipoachana Barnaba, alipoachana na Paulo, na yeye hadithi zake zikawa zimekwisha. Hakuwahi kusikika tena kwenye kitabu. Sasa kama ulikuwa na Mungu, kwa nini hukusikika tena? Lakini Paulo aliendelea. Iskanda mfua shaba hakuwa mtu wa msimamo. Himenayo, Fileto na wengine hawakuwa watu wa msimamo, walikuwa ni majitu ya figisu. Walikuwa ni watu wa figisu figisu tu. Stefana, Akaiko, Fortunata walikuwa watu wa msimamo, tena partners wakubwa wa Paulo. Wale jamaa hata ungewaambia hivi, una habari Paulo ile hela mlomsapoti amenunua suti mpya, ndio ile aliovaa Jumapili, Ndio kwanza wanabeba bahasha zingine za hela wanaenda kutoa. Watu wa nini? Sasa mlitaka yeye akavae ngozi za nyani? Lakini niambie wengi wetu hapa, ukishaambiwa tu unamuona yule aposto juzi ameshona lile gauni lile jipya, ni ile sadaka niloweka kwenye bahasha. Lile gauni lile ukiangalia ni kama 55,000 au 80, na mimi niliweka laki. Haki ya nani sitoi tena? Wewe sio mtu wa msimamo, usipotezee muda. Chukua na hela yako nenda. Hamna mtu ana shida na hela yako. Hakuna mtu atakuwa maskini kwa sababu ya hela yako. Kama Mungu anakusudia kumbariki huyo aposto unayemsema, atambariki tu. Nasema tena, kama Mungu amekusudia kubariki watumishi, atawabariki tu. Mbona Elia aliletewa kunguru? Mbona Elia aliletewa kunguru akamlisha? Hapo nimepoteza watu wengi wa kushangilia, kwa sababu watu wengi ndio wamenasa hapo. Leo mmejulikana leo. Angalia wanainuka mmoja mmoja, angalia, angalia aibu yenu, hebu ona. Wengi wana matatizo. Ni kweli sio kweli? Lakini jamani, hebu ngoja tuongee ukweli wa kibinadamu. Hebu kaa. Hebu tuwe wastaarabu. For once, mara moja angalau. Tuongee jambo la hivi jamani, hawa watumishi wanaongea, wanahubiri kwa sauti mpaka zinakwaruza. Wewe unadhani hawahitaji maji ya kunywa? Sasa unaona ubaili gani ukitoa wewe 10,000 unasema yale maji anakunywa soda, kumbe sio maji. Ile ni 5,000 nilotoa jana. Haki ya nani sitoi tena. Sasa unataka kumtisha mtu? Jamani, hebu tuwe watu wa nini? Somo linasema tuwe watu wa nini? Tuwe watu wa msimamo. Tuwe watu wa nini? Wa msimamo. Tuwe watu wa msimamo. Kwa hiyo wangapi hapa wamenielewa kwamba msimamo unatakiwa? Yes, msimamo ni kitu muhimu. Nitoe mfano gani kuhusu pesa jamani? Maana hii mifano ya pesa ni mizuri. Hii ndio watumishi tunakong'otwa balaa. Yaani ukionekana tu kidogo hata na gari unaambiwa sadaka zetu hizo. Zenu wewe na nani? Zenu wewe na nani? Maana Biblia inasema mtumishi atakula wapi? Madhabahuni. Haikusemwa kwamba ngedere ndio watakula madhabahuni. Let's face it. Tukabiliane nayo. Tukabiliane nayo. Watu wa msimamo wanakabiliana na vitu. Unaona mtoto wa mtumishi anaenda shule, kawekwa sijui kashule gani kale kanaitwa English medium. Hey. Na wewe unaangalia huko kama ngedere. Hey. Kale ka mtumishi anapeleka watoto kwenye ile shule, sadaka zetu hizo. Ha? Sasa ulitaka ziwe za nyani? Si hata mimi nimekufungua. Hata mimi nimefanyaje?
Nimekufungua. Kwa hiyo wacha watoto wa watumishi waende wapi? Waende shule. Watumishi wanakesha wanawaombea. Watumishi wanakesha wanaombea. Acha watoto wao waende shule. Sasa jamani, watu mnatusimangia sadaka zenu. Watoto wakienda shule wa watumishi, sadaka zetu. Mtoto akija ana furaha furaha, ile furaha ile itakuwa ni ile sadaka nilitoa, wamepika pilau jana. Jamani, mbona tunafanya utani na maisha? Nadhani hapo mmenielewa, wacha nihame. Kwa hiyo nilikuwa nasema hawa majamaa walikuwa ni watu wa msimamo, kina Fortunata, kina Akaiko, kina Stefana, walikuwa ni watu wa msimamo. Hao walikuwa ni wawekezaji katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Ukiwa mwekezaji, kuwa mwekezaji. Mwekezaji kwa maana ya kwamba unatoa nini? Sadaka zako. Hizi sadaka zenu mnazotoa ndio uwekezaji wenyewe huo. Huo ndio uwekezaji. Kwani uwekezaji lazima utoe mabilioni ya hela? Uwekezaji ndio huo huo, kidogo kidogo hujaza kibaba. Kwa hiyo kikijaa mtu akaenda kujinafasi kidogo, usianze maneno mbwelele nyingi. Acha maneno. Acha maneno. Maana na sio ukileta maneno wale watumishi watatunga mahubiri ya kukupiga na wao. Kwa hiyo ukiwa mwekezaji, kuwa mwekezaji, sawa? Luka, Mathayo, Marko walikuwa ni watu wa msimamo. Timotheo alikuwa ni mtu wa msimamo. Apostle Catherine ni mtu wa msimamo. Watumishi wangu wote hawa ni watu wa msimamo. Waumini wangu wote mnapaswa kuwa watu wa msimamo. Hey, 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 hey. Sema watu wa msimamo. Hatuyumbishwi. Yes. Kabisa. Hatuyumbi. Hey. Hatuyumbi. Hatuyumbi jamani. Tuko imara. Tuko imara kama mawe ya Mwanza, kama mawe ya Singida. Mawe ya Mwanza unayajua ni makubwa, alafu unakuta jiwe kubwa limebeba ndoo kichwani. Jamani, tuwe imara kama mawe yale, mawe makubwa kabisa. Yale mawe hayayumbishwi yale. Hata upepo upige vipi, unaona limebeba ndoo juu. Na ile ndoo imekaa pale miaka nenda miaka rudi, haliyumbi. Hamjawahi kuona maajabu kama hayo? Tuwe watu wa msimamo. Keti niendelee. Musa alikuwa mtu wa msimamo, lakini kina Kora na Dathan walikuwa watu wa figisu. Hawakuwa watu wa msimamo. Joshua alikuwa mtu wa msimamo. Unaona? Hebu niangalie hapa. Kora, Dathan hawakuwa watu wa msimamo. Ndio maana hawakupewa kuwaongoza wana wa Israeli kwenda wapi? Kanaani. Lakini Joshua alikuwa mtu wa msimamo, ndio alipewa nafasi ya kuwaongoza wana wa Israeli kuwafikisha wapi? Kanaani. Joshua na Caleb walikuwa ni watu wa msimamo. Nakumbuka Caleb, stori yake alipofika kule, anamwambiaje Joshua? Nakumbuka tuliahidiwa eneo na mzee, na unavyoniona mi bado sijazeeka, ni mtu wa msimamo. Nataka unikatie eneo langu. Watu wa msimamo bado wanaendelea kumiliki. Endelea kumiliki. Endelea kumiliki. Daniel Na wenzake walitupwa kwenye matundu sijui ya nini ya simba, moto nini, lakini walikuwa ni watu wa. Alafu ngoja nikwambie kubwa zaidi, Daniel wanasema sisi hata kama Mungu hatatuokoa katika hii tanuru, yani ukweli sisi tutupwe alafu tupotelee kwenye huu moto, ni sawa tu, inatosha. Lakini kubadili msimamo wetu, hatutabadili msimamo. Watu wa msimamo huwezi kumlinganisha na kina Petro saa ile wanasema wewe ni mmoja hapa. Mimi huyu hata kumjua simjui. Sikia, anakuwa coward, ni muoga. Lakini kina Daniel wanakuambia sisi hata kama, kwa maneno mengine tutafsiri hayo maneno. Mnataka ni tafsiri? Are you serious? Ni tafsiri. Yatakuchoma, lakini uko tayari ni tafsiri? Kwa maneno mengine anasema hata kama ugonjwa huu sitapona, lakini nilichokiamini juu ya Yesu siwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Sijui kama mmenielewa hapo. Pamoja na kwamba Mungu ni mwaminifu anaponya, lakini naongelea msimamo. Hapo ujue ninachoongelea hapo mimi ni nini? Msimamo. Kaza msimamo. Kaza msimamo. Hata kama nitalala na njaa, lakini sitaikana imani ya Yesu Kristo. Haya, njoo kwa huyu mwingine. Unajua ningekusaidia chakula, lakini wewe si unaendaga kwenye mambo ya sijui ngurumo. Sasa kule ni kuaga na past time tu. Lakini rohoni anasema akinipa nitaenda kumuomba Mungu msamaha. Hivi huyo Mungu ni shemeji yako? Keti. Daniel na wenzake walikuwa watu wa nini? Kwa kile walichokiamini. Wamekiamini. Watu wa msimamo. Kuwa mtu wa msimamo. Usiyumbe. Kataa kuyumba. Point namba 2 ya kukumbuka. Sio kila mshauri, sio kila mwalimu ni sahihi kwako. Narudia. Sio kila mshauri, sio kila mwalimu ni sahihi kwako, hata kama anafundisha ukweli au kitu kinachokaribia ukweli. Kabisa unaona kabisa anafundisha ukweli au kitu kinachokaribia ukweli, lakini sio sahihi kwako. Huenda sio sahihi kwako. Kwa nini? Kwa sababu sio tu kwa sababu zinaitwa madhabahu kwa hiyo ni sahihi kwa kila mtu. Hapana. Biblia inasema pale Mungu alipokusudia kukalisha jina lake kwa ajili yako wewe, ndio utapokelea pale, sio sehemu nyingine. Sijui kama mnanielewa. Ina maana lazima sasa utambue mahali pangu sahihi ni wapi. Kama umefika hapa ukapokea amani ya roho, ukasikia kabisa umefika, jua hapo ni mahali sahihi. Baadaye ukaanza kuondoka tena unasema naenda mahali pengine, jua kwamba umepoteza focus, umekuwa sio mtu wa msimamo. Mungu sio mtu wa kuyumbayumba hivyo. Sasa mimi nitakwambia Mithali sura ya 14 mstari wa 12 unasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Inawezekana ni njia inaonekana iko sawa kabisa, unaona kabisa anachofundisha ni sahihi, lakini huenda sio sahihi kwa ajili yako, sio chakula kinachokufaa wewe. Na mithali yangu na kuongezea hii, chukua leo hii mpya ya leo. Sio kila aliyesoma alielewa, na sio kila aliyehitimu alifaulu. Yangu ya leo hiyo. Chukua hiyo mithali, itakusaidia.
Sio kila aliyesoma alielewa, na sio kila aliyehitimu alifaulu. Hiyo iko kwenye past, present na future. Hata ukiweka present, sio kila anayesoma anaelewa, na sio kila anayehitimu anafaulu. Weka future. Sio kila atakayesoma ataelewa, na sio kila atakayehitimu atafaulu. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, katika nane? Katika nane? Katika nane? Kwa hiyo hamna ubaya. Lakini anasemaje? Walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Ina maana kwamba wengine wanaweza kuwa ni walimu wa Instagram. Sasa wewe unaona mwalimu wa Instagram unaondoka naye. Naomba uwe babangu kiroho. Baba unaye mmoja tu. Ukimpoteza umempoteza. Mama unaye mmoja tu, kama ni mama yako kiroho. Ukimpoteza umempoteza. Kama sasa mimi babangu alifariki, sina baba duniani. So siwezi kusema namuita fulani babangu. Nitamuita kwa hiari kama ile tu kawaida unasema unamuita mtu yote mtu mzima baba, lakini ukweli ni kwamba baba yule mwenye DNA, mwenye ile DNA yako ambaye wewe ndio mbegu yake. Hapo nimepaweka vizuri eh? Ambaye wewe ndiye mbegu yake. Hata kama una mme anakusumbua, tuachane na mambo ya mme anayekusumbua, wewe ni mbegu ya baba pia, na kama mwanaume kama huyo, ila tu ni watu wawili. Maana wengine wanaweza kusema unajua wanaume bwana ni watu wabaya, lakini na baba yako ni mwanaume pia. Kumbuka. Ambaye mama yako amefall in love naye. Balaa. Mamako amechizika, ameisha kabisa. Umewahi kumsikia hata siku mama anaitwa mama fulani? Haya, sema sasa. Sema sasa. Mwambie mama nawe. Yaani baba amekohoa kidogo tu umenyanyuka. Ameisha. Sasa kama aliyeleta matatizo ni mwanaume wako wewe, kwa sababu huna msimamo. Tulia. Kuwa mtu wa nini? Tulia, kuwa mtu wa msimamo. Kuwa mtu wa msimamo. Yes. Kuwa mtu wa msimamo. Wewe utabaki kusema wanaume wabaya, lakini kuna mwingine ana mwanaume mzuri. Hataki hata umsogelee. Maana anasema huyu ukimuentertain huyu atakuja karibu na mwanaume wangu huyu. Huyu. Urafiki wetu ni kule. Si ni kweli? Kwa sababu mwenzako ana msimamo, mwingine huyu hana msimamo. Sasa mimi of course jamani siko kwenye hilo somo, naomba nirudi hapo. Mbona mnirudishi huku? Hebu nirudisheni katika jina la Yesu Kristo. Nirudi kwenye somo. Kwa hiyo tulia, achana na walimu wa TikTok. Achana nao kabisa. TikTok kila mtu mwalimu. Instagram kila mtu mwalimu. Unafungua tu anaanza, leo nataka nikuonyeshe namna ya kufanikiwa.
Leo sijui nataka nikuonyeshe kwamba nyota yako iko hivi na hivi. Uongo mtupu. Wewe unaye baba mmoja. Mind you, unaye baba mmoja kiroho, fuata hiyo. Sio mbaya kuongeza maarifa, kujifunza hapa na pale, lakini lazima uwe mtu wa, inapokuja kwenye msimamo lazima uwe mtu wa msimamo. Walimu wa Insta, walimu wa TikTok, walimu wa vijiweni, walimu wa mtaa vishoka, walimu wa mchongo, achana nao. Tulia. Tulia kabisa. Tulia kimya, tulia, tulia hapo ulipoketi. Tuli. Na mimi nakutamkia tulia, tulia, tulia kabisa. Tulia, tulia, kaa tuli kabisa hapo. Uendelee kula mema ya nchi katika watu, nchi ya watu walio hai. Yes. Acha kuyumbishwa, tulia. Tayari unayo madini, watu wanasafiri kutoka nchi za mbali kuyafuata, alafu wewe huku unayumba yumba. Tulia. Tulia kabisa. Tulia, tuli. Kama maji ya mtungi. Mchungaji wangu amesema pale, kama maji ya mtungi. Tatu na mwisho kwa siku ya leo. Kaa nyumbani mwa Bwana. Tulia. Nimerudia tena hilo neno. Naona limekuja na upako. Kaa nyumbani mwa Bwana, tulia. Mngoje Bwana afanye kwa wakati wake ulio sahihi. Sio jambo dogo tu linakunyanyua kanisani umeondoka. Huo ni utaira. Jamani, matatizo yako kila sehemu duniani. Kila sehemu kuna matatizo jamani. Tusidanganyane. Hata nyumbani kwa mama na baba yako wanagombana. Wewe hujawahi kuwashuhudia wakigombana? Ulihama hiyo nyumba? Si uliwahi kukaa kwenye chumba chako unasikia kule mwingine amerusha kitu ndoo ukutaki. Jamani kuna nini? Bwana, tumezaliwa Uswahilini, kuna vitu vingi vinatendeka huko. Mama anapigwa anatoka ameshika kanga mkononi. Tulia. Tulia kabisa. Ulihama nyumba? Hujawahi kuhama nyumba. Eti kwa sababu hujapata muujiza. Yaani Mungu kakutendea mambo 7. La 8 tu ndo limegoma. Hilo linakuhamisha hapa nyumbani, unaenda sehemu nyingine. Acha utaira, tulia. Tulia. Nasema tulia. Acha utaira kabisa. Leo naongea hapa kama baba yenu. Acha unini? Tulia. Tulia kabisa, tulia. Tulia, tuli kabisa, tulia hapo, kaa hapo, tulia. Mngoje Bwana afanye kwa wakati wake ulio sahihi. Hebu niwaulize swali sasa zuri. Hili swali ni la ufahamu. Wangapi mnafahamu habari ya Nabii Samuel kwenye Biblia? Umewahi kuisikia tu, umewahi kusikia tu Nabii Samuel. Yaani hivyo tu, hata kusikia tu Nabii Samuel umesikia tu. Hebu nyosha basi, acha kunidanganya. Kuna wengine hawajanyosha, si unaona? Hawajawahi kusikia. Kwa hiyo leo ndo wanasikia kwa mara ya kwanza. Jamani, kuna mtu alikuwa anaitwa Nabii Samuel, si mmesikia eh? Haya. Sasa naomba niulize swali la ufahamu. Hivi kwani Samuel alitokea kanisa la namna gani?
Yaani hapa naomba watu tujibu, ili uweze kutulia hapa, uweze kutulia nyumbani. Nataka hili swali tulijibu kwa ufahamu. Samuel, Nabii Samuel alitokea kanisa la aina gani?
Nashukuru sana baba.
Ndio.
Samueli alitokea kwenye kanisa la mzee Eli, ambao mzee Eli, Biblia inasema kwamba watoto wake ndio walikuwa wamechukua nafasi ya kusimama katika ukuhani, lakini wakawa wanafanya mambo ambayo sio sawa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo Mungu alishawakataa.
Sawa.
Hapo ndipo anapotokea mtu anaitwa Nabii Samueli kwenye hilo kanisa ambalo aliko sawa, yani kuna siri nyingi hapo ndani.
Bado hujasema pia na ile si baba yake mwenyewe, kanisa linasemekana kama hapakuwa na nini?
Hapakuwa na neno, yeah, yes, hapakuwa na ufunuo.
Hapakuwa na ufunuo tena. Ina maana zamani kulikuwa na nini?
Ufunuo
Ufunuo. Sasa hivi hapakuwa na ufunuo. Halafu bado watoto wake walikuwa na mambo
kweli ya kijinga kijinga, yeah.
kama hayo unayoeleza. Tuache kwenye bracket. Wewe ungejikuta unasali kanisa la yule mzee. Wewe ungejikuta unasali kwa Nabii Eli, kwa mchungaji au sijui kuhani au sijui nani Eli. Alafu itokee wewe ndio una dhamana ya kumzaa Samuel. Itokee wewe ndio una dhamana, Mungu anataka umzae Samuel, alafu ukawa na akili za kukopa. Akili za kukopa ni zile unachukua kwa mtu mwingine, kwamba ili kanisa halina mafunuo, ili kanisa watoto wa mzee Eli umewaona? Umeona mambo anayoyafanya? Twende kwa nabii fulani. Alafu wewe ndio umepewa dhamana ya kumzaa nani? Samuel. Lakini bahati mbaya Samuel hazaliwi chini ya upako wa kanisa lingine lolote. Anazaliwa chini ya kanisa hilo hilo. Samuel angezaliwa? Asingezaliwa. Asingezaliwa. Ungejikuta unasali kwenye kanisa la Eli. Kwa vichwa vilivyoko siku za leo, vichwa vya TikTok na Instagram. Maana siku hizi kila mhubiri, kila mtumishi unayemjua Tanzania anashambuliwa kwenye mitandao balaa. Yaani watu sasa hivi wamekuwa vichaa. Imani hakuna tena. Wenye imani ni wachache sana. Ni wewe tu ndio mimi nakuona una imani. Wenye imani ni wachache sana. Haya, mbona mama yake hakuhama kanisa? Mbona mama yake Samuel, yule mama yake anaitwa nani? Tena? Mbona hakuhama kanisa akaenda kupewa unabii mwingine kwa nabii Upinde? Mbona hakwenda kwa nabii Upinde? Alibaki pale pale. Tena na sadaka alifanyaje? Nijibuni vizuri. Tena na sadaka alifanyaje? Hebu nipate uhakika kama unaongea kitu cha uhakika. Alitoa sadaka ya aina gani? Haya, mimi nakuachia kwenye bracket. Maana wengine wavivu kujifunza. Alitoa sadaka akapeleka kubwa kubwa, kuonyesha kwamba ameamini, ameshika na hayumbiyumbi. Sasa namalizia siri hapo. Mungu ni Mungu wa kumbukumbu.
Hata wana Israeli ili kuwakomboa anakumbuka agano. Yaani Mungu akishafanya agano katika kanisa, katika huduma kama hii, amefanya agano lake na mtumishi wake. Lile agano, hebu nisikilize leo niwaambie neno ambalo mtalikumbuka mpaka mnakufa. Mpaka siku wote hapa tumekufa, hatupo duniani, utaendelea kulikumbuka. Mungu akifanya agano hapa kanisani amefanya agano na mimi nikawarithisha nyinyi lile agano, Mungu halisahau lile agano. Hakai asahau. Hata kama, ndio hiki kitu nilichotaka kukiongea sasa, hata kama wote nyie mtakosa imani, mfike mahali msiwe na imani, pasiwe hata na mtu anayetaja mambo ya Mungu hapa, wote mwanze kufanya dhambi, wote muishiwe kabisa na imani ya kimungu, lakini Mungu atakumbuka kwamba kwenye ile madhabahu kulikuwa na nini? Agano. Kwa hiyo hata baada ya miaka 100 kuna siku atamuinua mtu atakayerithi lile agano na atakuwa moto dunia nzima. Hilo neno hutakaa ulisahau maisha yako yote. Mungu ni Mungu wa agano, hasahau mahali alipoweka agano. Ndio maana ukishika imani, kamata imani, usiache imani. Nataka nimalizie mstari Isaya sura ya 40. Nataka nikuonyeshe huu mstari ya kwamba Mungu anawajali sana watu wanaotulia. Watu wanaofanyaje? Wanaotulia wakamngojea Bwana. Mungu anajali sana hiyo. Isaya sura 40 mstari wa 29 hadi wa 31. Unasemaje? Huwapa nguvu wazimiao. Umeona neno hilo? Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapata nguvu mpya. Anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. That's the power of waiting on the Lord. Nguvu ya kumngojea Bwana ndipo inapotokea hapo. Unapotulia, unapomngoja Mungu, anafanya kwa wakati wake. Katika hii point ambayo point ya tatu inasemaje? Point ya tatu, kaa nyumbani mwa tulia, mngoje Bwana afanye kwa wakati ulio sahihi, afanye kwa wakati wake ulio sahihi. Tulia nyumbani mwa Bwana, maana ukitulia, wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ina maana kuna time ya kurecharge, unapata nguvu mpya. Lakini sasa nyinyi mkiona nabii mkuu hayupo, oh, baba hayupo, wacha tukahemee. Haya, wakati nimewaacha watumishi hapa, nimewaacha watumishi hapa na nguvu wanayo ya kukuhudumia, unataka nini zaidi?
Wewe ndio mtakatifu zaidi. Basi muombe Mungu uende mbinguni haraka. Maana watakatifu sana wanatakiwa waende mbinguni. Lakini wale wanaotaka kuhudumiwa waendelee kuja, waendelee kuhudumiwa. Kwani nyinyi hapa wote sisi tunataka kwenda mbinguni? Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Wangapi? Nyosha mkono juu. Wangapi mnataka kwenda mbinguni? Nyosha. Mnataka kwenda sasa? Mko tayari? Wangapi wana matumaini ya kwenda mbinguni miaka ijayo? Sawa sawa. Hapo sasa nimeelewa. Basi mko smart. Mko smart kabisa. Kwa hiyo tulia. Umngojee Bwana. Watumishi nimekupa. Watumishi nimekupa. Hebu nataka kila mtu sasa usimame. Wangapi wamebarikiwa na neno la leo? Amen. Nataka Mungu akupe nguvu mpya. Akupe mwanzo mpya. Akuvike vazi jipya katika mwanzo wako huu mpya.